Msifu Yesu Kristo. Kwanza niseme asanteni. Sijui hata nimeingiaje, mi sijui, lakini natoa shukrani kwamba mmefanya kitu kizuri namna hii. Napenda kushukuru. Sasa ya Kipalapala. Kipalapala kuna korido moja hapo ya St. Thomas. Sasa mimi nimefika pale na ndugu nimemkuta yuko Kipalapala. Sasa anapenda kusoma na kuna wenzetu hapo wanasema, yahi bwana we, mnapoteza muda kusoma soma hapa ngupoteza muda. Mimi nikiwa padri yahi, nikibariki maji nina degree, sina degree, maji yamebarikiwa. Hebu muone mjomba yule, yeye hapiti hii barabara ya Kari, tuliita ya St. Thomas tukaita Kariakoo. Anapitia St. Mark inakwea kule. Anasema mjomba muone yule anapita, huyu ndiye anataka kuja kuwa profesa. Sasa kama ukitaka kujua hayo, basi anaenda huko anasoma mambo yake, anarudi asema muone huyo kateremkia hilo. Sasa kitu ambacho ninapenda kusema Baba Kardinali, shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Kuna mengine tutaongea baadaye. Nilipenda kusema hongera sana, manake nimepewa nafasi. Hongera pia kwamba wana Dar es Salaam na hasa parokia mama, parokia ya St. Joseph, mmeona vyema kumpa pongezi na kumhongera. Na mshukuru sana Baba Paroko pamoja na kamati yake. Bila shaka ukiona vinaelea vimeundwa, sio hivi hivi. Alafu ndani yake kuna moyo wa shukrani. Naomba nimshukuru sana Baba Askofu Mkuu Mwandamizi, maana yupo Baba Askofu Nzihirwa Eusebius. Juzi tulimwombea, nimemwambia tunamshukuru Mungu kwamba ninyi mpo pamoja naye, na hata jioni hii ya furaha inaunganisha familia ya Mungu. Singekuwa na la zaidi, lakini ile juhudi ya kutokubali, wengine wanasema ile haidhuru, tukubali tu. Nasema kwa kifupi, Baba Kardinali hakubali. Kusema kwa kifupi, tufanye tu mradi hakubali. Siku moja kwenye kikao tumeongea sana, tulikuwa tunatafuta spiritual director, mlezi. Sasa mimi nikasema, tumehangaika mno, tumeongea kwa siku mbili hatupati, tumepata mmoja, basi afadhali tumpeleke huyu. Something is better than nothing. Akaniambia, no Lebulu, you are wrong. Do you think poison is better than nothing? Kwa hivyo nashukuru kwa msimamo huo, poison is not better. Namshukuru kwa msimamo huo, mmeniambia niongee, basi mimi naongea kama mstaafu. Sema you are wrong. Kwa hivyo usifikiri kwamba afadhali ukose sumu kuliko upate sumu. Sasa basi tunasema asante na kuchokoza kidogo, lakini unisamehe tu. Nafurahi kuwa kati ya wanao na vile vile kati ya ndugu zako ambao na hakika unafurahi kwamba wako tayari kuendeleza yale ambayo umeyaendeleza na wewe ulipokuta pale ulipokuta. Manake yeye anapenda kusema uongozi hasa katika kanisa ni succession. Sisi tunarithi kutoka kwa mitume, alafu tunakabidhi kwa mwingine na mwingine anaendelea. Tunamuomba Mungu afanikishe yote. Kwa hivi niseme asante, nimalizie hapo isije nkawa ile lile radio mnalifahamu, eh? Kuna radio fulani ambalo ukishalifungua kulisimamisha mpaka upige teke ndipo litasimama. Asante sana, msema chochote nimrudishie hapa. Nirudishe.
Hii au tutie teke.